Karibu tena na moja kwa moja katika taarifa yetu inayotufungia habari zetu hii leo jioni, ambayo ni mahojiano, ambapo kongamano la ugatuzi la mwaka 2023 limefunguliwa rasmi maeneo ya Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Kongamano hilo ambalo linaadhimisha miaka 10 ya ugatuzi limehudhuriwa na magavana wote 47 humo nchini. Hata hivyo, mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro amesema kuwa ugatuzi umepitia changamoto si haba, akilaumu seneti kwa kulegea katika majukumu yake ya kupasisha hela za kutuma katika kaunti mbalimbali. Mchanganuzi huyo pia ametoa maoni yake kuhusiana na mkanganyiko kwenye usemi wa rais kuhusiana na sheria ya ukataji miti. Kwa mengi zaidi, wacha tupate mahojiano hayo yalivyokuwa hapo awali.
Mambo ya ugatuzi, kuna kongamano ambalo limeanza kule Uasin Gishu. Mimi nataka niseme ya kwamba ugatuzi wakati ulianzishwa, intention ya ugatuzi ilikuwa kuleta huduma karibu na mwananchi, na ukweli ni kwamba kuna yale ambayo yamefanyika mengi, na ugatuzi umebadilisha maisha ya watu katika mashinani, lakini pia kuna bado tuko na challenges. Challenge ya kwanza katika mambo ya ugatuzi, tumekuwa na serikali ambayo inachelewesha kuleta pesa kwa wakati katika kaunti zetu. Ukiangalia kama huu mwaka pesa imeletwa wakati wa mwisho wa kufunga mwaka, na unajua kuna ile process ambayo inatumika kulipa, ama wakati ile pesa inafika katika counties, kuna ile process ambayo inatumika pesa zile ndio hiyo pesa itumike. Kwa mfano kuna mambo ya IFMIS. Wakati unachelewesha kuleta mgao wa county na umeweka process mrefu ndio county zitumie pesa kidogo, kunakuwa na challenge kwa magavana wetu ambao huwa wanachukua muda mrefu, na upande wa procurement pia. Kumbuka hii pesa ni pesa ya umma, sio pesa za kuingia katika benki na kutoka nazo, lazima kuwe na process. So challenge ya kwanza ni serikali kuchelewesha mgao wa pesa. Challenge ya pili ni bunge letu la Senate, kwa sababu the main reason why bunge la Senate lilikuwa created ni kulinda maslahi ya counties. Utapata ya kwamba kama hii mwaka ambayo imepita, Senate Division of Revenue Bill, ile allocation kutoka kwa ile tume ya ugawaji rasilimali ilikuwa imependekeza ya kwamba pesa ziongezwe kwenye counties, lakini kwa sababu za kisiasa Senate ambayo ilikuwa inafaa kupiga kura ama kuongeza pesa kwa kaunti zetu, Senate kwa sababu za kisiasa ilipiga kura kulemaza ama kupunguza ule mgao ambao ni wa counties. So nataka niombe wale masenators wetu wao walinde counties, walinde ugatuzi, wasitumike na serikali kuu kulemaza ugatuzi. Hizo ni baadhi ambazo ni challenges ambazo huwa zinapatikana katika zile serikali za counties. Counties devolution ni mzuri iwapo serikali iko na intention, iwapo serikali inaweka ile political goodwill ya ugatuzi, ugatuzi utafanya kazi kulingana na sheria ambayo iliwekwa. Mimi naitwa Mohamed Omoro. Nimesikia kwamba rais akiongea akiwa Nakuru ya kwamba ile oda ambayo alikuwa amepeana ya kukata miti, akasema ya kwamba watu wasikate tu miti. Hiyo inaenda kinyume na ile oda ambayo alikuwa amepeana ya kusema ya kwamba watu wazidi kupanda kukata miti. So mimi kwa maoni yangu naona rais mambo yake akiyazungumuza huwa anasahau yale amezungumuza. Ni juzi tu ameidhinisha ukataji wa miti, jana anasema hiyo ukataji wa miti tena una masharti. Na hiyo ndio mambo alikuwa anafanya, kwa sababu ukiangalia tangu rais achaguliwe, yale mambo ambayo amesema yote huwa inaenda kinyume. Alianza kusema na unga sijui ataleta ya 100, bado hajaleta, akasahau. Ameanza kusema gas, amesahau. Mambo ya miti amesema juzi, amesahau. Kwa hivyo mi naomba Wakenya wazoee tu rais huyu Waendelee kumzoea tu, ni mtu wa kusema na kusahau. So kwa hiyo maneno mimi nasema rais, wewe mwenyewe ulitoa order ukasema ya kwamba watu wakate miti. I don't know what has changed, but hivyo tutakuzoea tu namna hiyo.